Mokoro, usimame mam, ni nini mokoro?
Ni nini?
Ma
God have mercy upon us.
Mama ki afadhali hivyo ujaenda mama, afadhali hivyo ujaenda. Thank God hujaenda.
Unataka nini? Na Kadusko na Hope, si pesa unataka, mimi sina pesa.
Mam, si mambo na pesa. Si ile kobolo nilipatia imenitosha, si mambo na pesa. Mam, tuende.
Tunaenda wapi? Hebu enda shule. Hebu enda shule Kadusko.
Mam, kusema ukweli mimi sitaki kusomea kwa hii shule.
Ni Kadusko wewe. Unafikirianga kabla uongee. Maneno inaingia kwa modula. Ama ni medula haisikangi maneno. Ni vabodaria hapa. Mimi nimekaa miezi 2 nikikutafutia shule. Yaani wakati nimepata shule unaweza somea. Sasa hutaki shule.
Mam, najua umestruggle sana kutafuta hii shule ndio nikuje nisomee huku. Lakini kusema ukweli sitaki kusomea kwa hii shule. Toka nitafute shule nyingine, nitakusaidia kutafuta, nimejitolea. Toka nitafute shule nyingine. Mi ni mtu wa Alliance.
Tena nikanitafutie shule nyingine. Mimi ni mtu wa Alliance. Nani anaweza kuchukua Alliance? Kadusko. Yaani mimi nikikaa ninaona kama nilibadilishwa mtoto maternity. Sikiza hivi Kadusko, usikize hivi. Utasomea hii shule upende usipende. Umesikia?
Mimi mama sitaki hii shule.
Utasomea hapa.
Ni nini mbaya?
Hakuna kitu baya.
Mko salama? Habari mam?
Nzuri sana.
Mnapiga kelele. Mko salama?
Sana.
Ah, anaitwa Madam Esther.
Nzuri sana. Huyu ni Kadusko.
Oh, anaitwa Kadusko. Habari Kadusko?
Salimia ticha. Unasalimia mwalimu na mguu Kadusko. Tabia mbaya. Salimia mwalimu vizuri. Salimia na heshima. Salimia na mkono.
Adabu.
Ana adabu.
Habari? Ah, nilikuwa nataka kukuambia mtihani yake iko tayari. Anaweza enda kuifanya. Aya, sawa sawa. Basi nenda salama. Aya. Unaweza nifuata? Twende. Aya, hataki.
Anapenda mtihani, anapenda mtihani.
Aya. Aya, kwa heri basi mama. Siku njema. Aya, twende.
Madam pole.
Hebu get in.
Si
Tulikuwa tunafanya Kipchoge.
Si niko ndani.
Hebu sit there. Kalisha ujinga hapo. Nonsense. Kadusko, umefanya sana vizuri kuletwa hii shule. Now I will deal with you easily.
Many unbearable hours later.
Kufanya?
Kama nini?
Ya, hebu tuangalie hizi macho zake. He. Na hii shingo iko flexible sana. Hebu acha aende pale nje kidogo, kuna kitu nimediscover. Dakika tu moja, acha akashuke polepole. Huyu kijana ni hatari. Huyu kijana ni hatari. Nimegundua kanakula kwa macho.
Kukula nini kwa macho?
Slay queen akipita kijana na
Huyu mtoto mdogo hivi.
Ako na miaka 5. Anakula hata shingo nimeshika hivi nikasikia ikiwa flexible sana, ni kama anavunja shingo sana.
Anavunja shingo aje?
Anavunja, anaitwa nani?
Brayo.
Brian. Hapo ndio ulikosea. Utaitaje mtoto Brian? Unajua tabia mabrayo?
Brian si ni jina tu yenye
Hiyo tabia ndio imemuingia, ndio maana anakula kwa macho hivyo.
So nifanye nini? Ni change jina?
Okay, hapana, usibadilishe jina. Okay, what you are going to do, Huyu mtoto unajua akili ya mtoto inakuanga ndogo, it is 2 GB. So unapata za zile adult anakula kwa macho, hizo pictures zikiingia kwa memory, memory haiwezi jaa.
Tomorrow.
Into the menu.
Na mimi niliachanga ikiwa punch.
Ah, punch sasa unajua punch ni ya watu wa slim. Wewe sasa ni mkubwa ni 1000. Ngoja. Yaani mimi daktari mwenye nimesoma hivi niko na diploma, degree, PhD, KWS, PPO, you dare pay me with my shilingi? How can you pay me with my shilingi? Mabobo, my Bob Marley.
Na wewe acha ujinga, kama unitibu pia
Bob.
Naweza enda pia.
Tomorrow for sure.
Yo, yo, ngoja. Kuku imetapika. Kuku imetapika. Angalia, what is this?
Daktari, hii ni nini?
What is Kuku imetapika. Mbona kuku imetapika?
I wonder.
That tells you that it is pregnant.
It is pregnant?
Yeah. Yeah.
Daktari, unajua kuna ball.
Chukua bibi yako. Chukua bibi yako muende naye nyumbani.
Daktari, hadi kuna ball yangu.
Unafurahi nini? Unafurahi nini?
Daktari, pole pole.
Unafurahi nini? Utakuwa baba ya mayai. Eh? Utakuwa baba ya mayai na unafurahi. Eh? Fikiria hiyo kitu sana. Unafurahi.
The following day.
Ya, nilikuwa nataka ambulance, kuna emergency imetokea.
Ya niko na kuku hapa imejaa uzito. Ya inataka kuzaa. Hii kuku wewe ndio ulifanya ikuwe na mimba. Unaona aje? Hii kuku isimame ama iname?
Ah, we!
Ni nini?
Ilale.
Ilale? Ngoja. Sawa sawa. Push. Push.
Daktari sasa.
Push, Mr. Chicken, rewind it and drop it again.
Ai, daktari bana.
Chicken push. Push
The next day.
Fungua milango zake. Na mimi pia uniwezeshe nifungue milango yangu. Hey. Halima amenitumia zawadi ya Valentine. What is this? Huyu msichana si wazimu tena. Let me confirm niangalie nini amenitumia. Because Mungu unakuanga wa maajabu. Halima yani. Ngoja kidogo. What is this? Yaani Halima alinitumia mtungi. Halima ananitumia mtu huo msichana ni atanitumia aje mtungi? Atanitumia aje mtungi ati ndio zawadi ya Valentine? Huo msichana ni wa mimi ananitumia mtungi mimi, na bado kwa barua ameandika ati kesho ananitumia kitu kingine. Kama leo ananitumia mtungi, si kesho atatuma mto. Hata hiyo maombi na rewind. Mungu Baba, usibariki Halima, usimfungulie milango, atanitumiaje mtungi? Naenda kusema arudishwe madhara, mimi anatumia mtungi ati.
The next day.
Yaani mtu ameiba ile boxer ilikuwa hapa katikati. Habari ya ofisa, uko salama? Ni Dr. KADUSKO ule hospitali ya ploti. Nilikuwa nakwambia nimeibiwa boxer. No, I really need your help. This is a serious case. Because kama daktari tunasemanga excessive stealing of boxers is harmful to someone's health. So utapata hizi boxers zitamharibikia. Akivenya neiba mingi zitambadilisha ageuke akuwe boxer. Akuje kwa hii ploti ya tu box sisi wote tukufe.
Early the next morning.
Hapana, niko busy, niko hospitali na watch ball. Okay. Sasa I'll call you. Acha nimalize ku watch ball. Sawa sawa. Take care, I love you. Sasa kwa heri. Twende kazi. Hey, ai.
Ai we Dr. KADUSKO, kwani umalizi kuwatch ball?
Tulia madam, wacha nimalize kuwatch hii ball because hii ball yako ni ya maajabu. Mimi inanishangaza, sijaiona ball kama hii. Sijaiona mimba kama hii. Angalia venye mtoto anakaa na sideways.
The next morning.
Dam, siku hizi sijui mbona wanaume wanakojolea stima.
Kuna wengine?
Usi mwanaume wa kwanza kojolea stima.
Wa?
Kuna mwingine anaishi kwa gorofa, aliamuka usiku akaona hataenda choo kukojoa, ati akojoa kwa balcony, mkojo imwagike kwa barabara. Kumbe akikojoa kwa balcony alikuwa anakojolea transformer ilikuwa hapo chini, na kuambia transformer ilimutwanga.
Kutwangwa.
Eh? Nasikia majirani walisema ati transformer iliharibu transformer ingine. Na si huo peke yake, bado
The very next evening.
wash tumbo, wash unaosha tumbo na shilingi yako 20. Ah, mkubwa mkubwa usipige na gari kwa boss. Karibu sana, karibu sana niweze kukuosha tumbo. Shilingi 20 peke yake. Tafadhali unaosha tumbo haraka haraka. Ah, asante, asante daktari. Ah, hapana. Yaani wewe mheshimiwa mkubwa unanilipa 15 bob.
Ni nini? Hiyo ni pesa bado.
Kita ai siwezi osha kitambi na 15 bob.
Kwa nini si ni tumbo bado?
Hii ni 3,000.
Kwa nini 3,000?
Hii tumbo si kama zile tumbo zingine.
Tumbo ni tumbo.
Tumbo si tumbo.
Tumbo ni tumbo. Ona, ona hii tumbo.
Hii usiniambie hii.
Day 2.
Mabebe. Wewe una
Nini boss?
Wewe boss, mbona unatoa nguo?
Walisema mtu anaoshwa mwili ndio ingie ndani ya gari, una sanitize mwili mzima. Hii corona lazima tupambane nayo. Mtu anaoshwa mwili. Ala, siwezi toka huko kwetu kote niogee nyumbani nikijua hapa kwa stage kuna mtu anafaa nioshe mwili. Nioshe mwili niingie ndani ya gari. Hii, I'm not bodying when I'm not bodying. Nioshe mwili ndio niingie ndani. Hapana boss.
48 hours later.
Siwezi kunywa maji ilete sauti. I serve a living God. Hallelujah. Amen. Msikuwe na wasiwasi hata nikipanguza jasho na curtain. Mimi ndo nilinunua. Hallelujah. Amen. Na siwezi sikia aibu ati washirika wangu wakiwa hapa. Amen. Nikiangalia katika tarometa yangu naona muda umetupa kisogo ukatuachia forehead. Hallelujah. Kwa hivyo tumefika katika mwisho wa ibada ya siku ya leo. Najua venye muda umeenda, matangazo mtatumiwa katika WhatsApp group. Amen. Kwa hivyo sasa ningependa tupate mtu wa kutuongoza na maombi ya kufunga.
Minister Mwangi, wewe unakuanga umeongozwa na Roho.
Pastor.
Kuja kuja tuombeshe.
Kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa siku njema ambayo umetupa. Tumeimba, tumeomba.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Pigieni Minister Mwangi makofi. Ameamua kuomba maombi mafupi. Haleluya.
Amen.
Ameomba maombi mafupi kwa sababu anajua ni wakati wa kuenda. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ningependa niweze kuenda kwa ofisi yangu nikakunywa kachai. Amen. Tupatane next Sunday. Haleluya.
Amen.
Nyinyi ni watu wa baraka.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Mchungaji.
Na nasikia ni kama Roho ameniongelesha. Akaniambia kuna mtu anataka kuninunulia ka KDF.
Oh, Pastor, shika hii.
20 bob. Minister Mwangi unanipatia 20 bob. You mean you don't honor my anointing? 20 bob. Nani atabaia pastor KDF nono?
Pastor,
Asante sana my daughter. Come here my daughter.
shika hata hii 500 utafuta hadi soda.
Hallelujah. May God increase you, daughter.
Amen.
May you never lack.
Amen.
May you travel this whole world. And as you are traveling, pitia kwangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen, Pastor.
Travel all over.
Amen.
May God bless you with a husband. A husband just like me, even if I'm single. Receive all the blessing. Mwah. Hallelujah. Amen. Kanisa, tutaonana. Hallelujah.
Amen.
Minister Mwangi, leta hiyo mbao.
Pastor, si ulikuwa umesema hutaki.
Lakini Roho amesema nichukue. Roho amesema nisiwache kitu. Hallelujah. Kanisa, sichukui nikanunue KDF, hapana. Nachukua nikatupe. Because I rebuke the spirit of coins in this church.
Amen.
Sawa? Wacha nikatupe katika kaburi la sahau. Utakuwa unapokea manoti. Hallelujah. Hebu shika hii kidogo. Sasa jaribu kuchukua pesa mchungaji. Unasikia? Kubafu.